Yule mtu ambaye amesoma mzuri, nikanije hii maneno aongee kwa Kizungu, Trump asikize tu wa Kenya. Please. Please.
Ongea, ongea.
Naharakisha time.
Wacha nifanye kaa hivi.
We acha nini, acha.
Wacha mimi nifanye.
So mimi nataka mtu mwenye anaelewa Kizungu.
Yaani umedharau Kimbikimbi hajasoma. Oda oda wewe.
Kwani Kimbikimbi
Yaani Kimbikimbi hajasoma.
Sijasema hivyo. So, and Mr. Speaker, so nataka niongee hii message
They want to give this message
iende America
to reach American people,
kwa president wa America,
to the President of America, ambassadors of America,
ambassador wa America and US na China,
and the US and China.
wote wale ambao wanakaa nje, nchi za nje.
Everybody who is living outside Kenya.
Mimi kama Nuru Okanga,
I, Nuru Okanga,
Ako sawa. Ako sawa, mimi siko sawa bwana. Unacheka nini? Ako sawa bwana.
Mimi kama Nuru Okanga,
I, Nuru Okanga, yesterday,
jana, na sio jana tu peke yake, kuanzia juzi,
not yesterday only, from yesterday but one,
wananchi,
the people of Kenya,
William Samoei Ruto,
William
William Samoei Ruto,
Samoei Ruto,
president wa hii Kenya,
President of Kenya.
alitoa kitu ambayo inaitwa finance bill.
Igine.
Bwana
Ambia, President, let me continue.
Ama wacha huyo. Bwana, nyinyi mnataka kila kitu. Speaker, wacha hatutaki jokes, no jokes there. Awe uko sawa, nani uko sawa? Ongea Kizungu hapo. Sisi kila mtu anakuja na mtu wake hapa.
Mimi kama Nuru Okanga,
Malizia time.
I, Nuru Okanga,
I, William Samoei Ruto, president wa Kenya,
William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya,
alitoa kitu ambayo inaitwa finance bill,
he withdrew the finance bill.
na wananchi Kenya mzima
The people of Kenya, the whole country,
walisema finance bill hawataki,
they rejected the bill
na kwa sababu the president wa Kenya
because of the President of the Republic of Kenya is in power.
ako kwa power, akanunua wabunge
He bought the MPs
wakapitisha hiyo finance bill kwa parliament,
and passed the bill in parliament.
na wananchi walikuwa wameonya, kwa sababu tunapitia maisha ngumu.
Kenyans want them because we are going hard times.
Tangu Ruto aingie kwa uongozi, vijana wamekosa kazi,
Since his leadership, vijana, all youths does not have jobs.
wamesoma hawana kazi, wamama
They are educated. They don't have jobs. Mothers, they don't have jobs.
hawana kazi, wengi wao ni masingle mother, so hawana mahali pa kukimbilia.
Most of them, they are single mothers. They don't have a place to go to.
Na walionya William Samoei Ruto hawataki hiyo kitu, akatumia nguvu akapitisha
And they want the president, William Ruto. They don't want that issue. He used power and passed the bill.
hiyo. Maandamano mliona haikuwa Nairobi peke yake, ilikuwa Kenya mzima.
The demonstration you watched yesterday, it was not in Nairobi. It was in the entire nation of Kenya.
Jana akitokea kusema ya kwamba walikuwa majambazi,
Yesterday when he came out and came and said that Kenyans are criminals, it is not true.
ilikuwa uongo,
It is false.
kwa sababu hiyo kitu ilikuwa mpaka kwake Eldoret,
It was even in his home county in Uasin Gishu in Eldoret town,
kwa Deputy President Rigathi Gachagua,
in the home of Deputy President Rigathi Gachagua.
bado ilikuwa huko.
Even that was there in Nyeri.
Kwa hivyo natuma ujumbe kwa President wa Amerika,
We are sending this message.
asisikize mambo ya William Samoei Ruto,
Let him not listen to the words of the President of Kenya.
aangalie wale wa Kenya wameuliwa.
Let him check on the Kenyans who have been killed.
Tuko na uchungu,
We are in pain.
watu wetu wengi wameuliwa, na hao ndio president wa kesho,
Most of people have been killed. They are the presidents of tomorrow.
hao ndio MP wa kesho, hao ndio MCA wa kesho.
They are the future MPs. They are the MCAs in future.
So nikimalizia, naomba the president wa Kenya
When I am concluding, I request the President of the Republic of Kenya, let him come down.
arudi chini, asikize wananchi.
Let him listen to the people.
Moi alisema.
Atoke bwana. Wewe unasema
Thank you very much.